Swali lake, hizi tofauti za kifikihi shekhe zaweza kuondoka?
Kwanza nashukuru na nitaiangalia hiyo picha, pengine nitakukumbuka.
Naam.
Maanake tuna wanafunzi wengi walillahi alhamdu wal minna, na miaka mingi imepita.
Naam.
Lakini pia nashukuru, hii ni dalili ya kuwa wafuatilia hii idhaa, ndio kaleta salamu hizo.
Naam.
Barakallahu fik, na nitaiangalia na nitakukumbuka biidhnillah.
Naam.
Mungu akujazi kila la khair. Ama hizi asema
Hizi tofauti za kifikihi zaweza kuondoka?
tofauti za kifikihi mwanangu haziwezi kuondoka, kama ulivyokuwa wakati ukisoma, kama na ukumbuka huo mwaka, kwanza nitakitazama hizo sura ili nizikumbuke. Itakuwa pia naweza kukumbuka ya kuwa tuliingia katika kusomeshana kwenu mlango wa tofauti za wanafikihi, na nafikiri tukaeleza kwa ufafanuzi sana kwenye kumbukumbu zake, ni kwa kuwa tofauti za kifikihi ni kitu kiko na ni kitu kina tarehe na ni kitu kina asbab zilizopeleka tofauti za fuqaha. Kwa hivyo kitu kiko mpaka kina Zakaria al-Ansar na wengineo katika aima al-fuqaha wana makala mazuri mazuri kuhusu kukhtalifiana kwa watu wa fiqh.
Naam.
Mfano kama alivyosema mmoja, man lam ya'lam al-ikhtilafa fala ta'udduhu faqihan, asojua tofauti ya fuqaha
Simuhesabu
usimhesabu mfaqihi. Zakaria al-Ansar asema a'lamu nnasi huwa a'lamuhum biikhtilafi nnasi, ni mjuzi sana wa watu, ni ule mjuzi wao zaidi wa kujua tofauti za watu. Kisha kwenye mengi asema kujua tofauti za fuqaha fi qadhiyatin tatanazahuha al-anzar, katika kadhia ambao upelelezi unaweza kutofautiana, hufungua wazi haki kwa asiyejua.
tofautiana
Utapata faida ya kujua dalili yenye nguvu na dalili ambayo ni dhaifu. Kisha akasema nikimnukuu kimaana, na hilo ni kulitazama jambo kwenye pande zote, na yoyote mwenye kulitazama jambo kwenye pande zote huwa mjuzi wa kujua usawa na usiokuwa usawa. Akapitisha. Sasa kule kujua tofauti, huwa amesema hili, huwa amesema hili, mbongo langu na lako hupanuka kielimu ya kujua ijitihadi za wanazuoni kwenye jambo. Sasa huondoka kwa sababu tumepewa makhraj, kutoka ni vipi wakati inapotokea ikhtilafu. Kutoka ni kuangalia zile dalili namna zinavyopitana kwa nguvu, lakini huwa wewe umenufaika kwa kujua tofauti nyingi zilizotofautiana. Ndipo mmoja wa Zakaria al-Ansar pia akasema ainu shariati kalbahari, jito la sharia kama bahari, pembe yoyote utakaochocha maji umechocha kwenye bahari moja. Sasa hili ndugu zanguni haliwezi kuondoka, haliwezi kuondoka kwa sababu ni kitu kiko na ni kitu ambacho wenye kutofautiana huleta faida na hustafidi, hata waweza kuwa msomi kupitia mambo ya tofauti waliotofautiana wanavyuoni, kwa sababu hawakukoma kutofautiana tu mambo yakaisha, mkutofautiana kisha je, kwenye hili la tofauti lipi lenye nguvu la kufaa kushikwa, ama tafaruki ama mizozo ya kuzozana, hiyo yenu hatujui.
Naam. Naam. Zozo.
Lakini tunalolijua sisi ni kujua ainul ikhtilaf, nkichu kiko ama hakuna. Yaqulu Allahu ta'ala wala yazaluna mukhtalifina, hawatoata kukhtalifiana, na kwa hilo tumewaumba. Kwa hivyo mkutafautiana Kutoke na tija kwenye tofauti ile ya kifikihi. Baada dhalika iandamwe rai ambao ni nzito kabisa kwenye zile tofauti, na wachu walitofautiana, lakini halikupimwa hiki kwenye kipimo la farikano. Yaqulu al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, asemaje? Ikhtilafu rai la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutofautiana fikra ina maana jambo liko, kwa sababu al-Imamu Shafi'i ni faqihu dunia. Sasa kusema ikhtilafu rai la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutofautiana rai haiondoshi kadhia ya mapenzi, ni tofauti itwa tofauti ya kiusomi. Sasa ikiwa masala ya kuzozana, kufarikana, hayo ni ukanda mwingine wenu, sio ile ambao ni matimbuko ya ikhtilaf ambao ni alfuqaha. Wallahu alam.
Tayib, shukran Sheikh kwa ufafanuzi. Na nadhani al-akh mwanafunzi mwenzangu huyu, ili kwamba kuuliza kwamba haliwezi likaondoka ni kwa kuwa hizi ikhtilafu kwa zama hizi zimeleta tabu, ndo watu wauliza kwa nini zisiondoke pengine. Lakini kama ulivyofafanua ni kwamba kuondoka haziondoki, ni sisi tuondoshe hizi farikano, lakini ikhtilafu iko pale pale.